Mabinti wote ambao mko tayari kuanza na ekari moja yenyewe ni dangerous. Oh yeah.
Yes, mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu sana, na leo tumekutana na Joh Makini kwa maana ya leo ndio amekuja kufanya kile ambacho aliwaahidi wana Arusha kuwafanyia, lakini kikubwa ni wiki ya mavuno ANZA NA EKARI MOJA. Joh akiwa stejini kwa mdomo wake akazungumza makubwa sana kuhusiana na Jatu PLC na hii fursa kwa wakazi wa Arusha. Joh, mambo vipi?
Bana, poa sana.
Uko vizuri bro?
Niko fresh kabisa mwanangu.
Mambo yanasonga.
Mungu anasaidia.
Joh Makini, uwepo wako kaskazini watu wamefarijika, lakini kikubwa nahitaji wasanue kwanza wana Arusha kuchangamkia fursa kutoka katika watu tofauti tofauti ikiwemo Jatu PLC.
Kama ambavyo imekuwa ikisemwa na nakumbusha tu na sisitiza kwamba hii ni fursa ambayo kama watu wa kaskazini tunatakiwa kuikamata. Haya maonyesho yataendelea hapa kwa muda wa wiki moja ambapo kuna wataalamu mbalimbali hapa wa kilimo ambao wanaweza kukusaidia ushauri, lakini pia the good news ni kwamba Jatu PLC inatoa mikopo isiyokuwa na riba. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho huwezi kukipata sehemu yoyote. Kwa hiyo kama mtu ana plani ya kulima na anataka kufanya kilimo cha faida, ni vizuri akaja akapata ushauri wa kitaalamu kutoka Jatu PLC, lakini pia kama ana mtaji akapata mtaji, lakini pia Jatu anakuhakikishia kwamba mazao yako utakayoyalima na kuvuna wanakupa soko la uhakika, kwa maana kwamba wenyewe wananunua. Ni vitu ambavyo vilikuwa havipo huko katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo hii ni fursa, inabidi tuikamate, kazi iendelee.